Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua, lakini kikubwa usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea kupitia hapa Toka Zamani TV. Na moja kwa moja leo tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni tumaini bei za matibabu, vipimo kusafisha figo kushuka kwa nusu bei, vituo vya afya 7,000 kumwagwa vifaa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia atoa ahadi chanjo ya COVID-19. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Wadau wataja suluhisho la tairi chakavu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika machinga waanza kuhamishwa. Hii ni habari picha, lakini habari kwa urefu zaidi ipo katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika mvutano TRC PPRA zabuni ujenzi wa SGR. Habari katika ukurasa wa 2. Shahidi Sabaya aliondoka eneo la kazi bila kibali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Samia aweka alama UN, aeleza sababu kuhudhuria mkutano wa baraza kuu, atoa msimamo diplomasia ya Tanzania. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika mwekezaji Misri ajipanga kuwekeza trilioni 7. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari Leo limeandika ununuzi wa mahindi wasitishwa kituo kikuu NFRA. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Serikali imesitisha ununuzi wa mahindi katika kituo kikuu cha wakala wa taifa wa uhifadhi chakula NFRA kanda ya Songea kilichopo Ruhuwiko kwenye manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Kwa nini? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika DC sijui nani kabomoa vibanda vya machinga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Majaliwa aagiza wizara tatu mkakati kilimo cha kisasa. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika kesi aliyofungua Mbowe afutwa. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Uhuru mikononi mwangu leo, ikiwa ni toleo maalum la vijijini, lenyewe limeandika Rais Samia atikisa UN, hotuba yake ya kwanza yagusa wajumbe ukumbini, angazia mambo muhimu ikiwemo korona, usawa wa kijinsia na mabadiliko ya tabia ya nchi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Mafanikio lukuki sekta ya viwanda, Rais Samia ahamasisha uwekezaji, akutana na wafanyabiashara Marekani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika IGP Sirro mshauri msajili kujadili sheria ya vyama vya siasa. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango awataka mabalozi kusaka teknolojia na mitaji. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika walimu wachapwa viboko na wafugaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Mbowe abwagwa kortini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Ulega afanya ziara Lindi, atoa injini ya boti na mwani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika viongozi vijiji wanavyochochea migogoro ya wakulima na wafugaji. Habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Tutazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika bomoa bomoa yamaliza wa machinga jijini Dar. Habari katika ukurasa wa 4. Tundu Lissu aibuka na masharti mapya. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira limeandika viwanda vyachangia kupunguza umaskini. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia wenye magonjwa yasiyoambukiza wahimizwa kupata chanjo ya korona. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Majira katika ukurasa wake wa mbele pia limeandika madiwani wapinga Kuvunjwa mamlaka ya mji mdogo Lushoto. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 11, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa jicho letu ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe lenyewe limeandika ripoti maalum, serikali yakiri tatizo kesi ya Rugemalira. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Bosi Sabaya hakuruhusiwa kutekeleza majukumu ya nje. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika polisi msajili wabaini tatizo kisheria kuzuia vikao vya ndani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika bomoa bomoa vibanda machinga ya rindima usiku Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Nipashe michezo na burudani lenyewe limeandika Sosha CUT kuondolewa EFL. Habari katika ukurasa wa 22. Michezo kitaifa imeandika Biashara United haiwaogopi Yanga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aikaribisha Ulaya Marekani kuwekeza, asema kiasi cha uwekezaji cha sasa hakilingani na fursa zilizopo pande zote, awahakikishia masoko ya uhakika kutokana na Tanzania kuwa na mtangamano na nchi nyingi za Afrika, awakaribisha kusaidia mapambano ya korona na athari zake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Majaliwa awapa kibarua mawaziri watatu, awataka kuja na mkakati wa kilimo cha kisasa. Habari katika ukurasa wa 4. Aweka jiwe la msingi kituo kipya cha mabasi Moshi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Jaji Mutungi, wakati mwingine polisi wana nia njema. Habari katika ukurasa wa 5. Bomoa bomoa wa machinga yaanza da. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Mbowe kwa kisiki kingine mahakamani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Na sasa tutupie jicho magazeti ya michezo na burudani katika siku hii ya leo, tukianza kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Mwanaspoti limeandika kwa hii lazima wapigwe, Gomez amaliza show, Mo atua mazoezini, kazi ya saini Yanga aanza na mzuka, Kayoko apewa filimbi kwa Mkapa hapatoshi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mechi itapigwa tarehe 25 kesho Jumamosi, ngao ya jamii Simba versus Yanga. Na hii ndiyo habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele. Mwanaspoti limeandika 2021 makocha watatu, Simba ina benchi lenye makocha watatu, mmoja mzawa. 2015 walibeba, ndio mwaka wa mwisho Yanga kubeba ngao ya jamii chini ya kocha Prujin. Kwa urefu zaidi habari hizi zimeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, tutazame sasa gazeti la Championi Ijumaa lenyewe limeandika kisa Simba matajiri 9, Yanga wakesha usiku kucha, mikakati mizito ya suka wachezaji kumwagiwa mamilioni, Nabi Kaze nao wabadilishana mbinu kwa dakika 90. Yanga versus Simba Septemba 25 saa 11 jioni. Kibu aandaliwa beki gaidi Yanga SC. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Gomez awapa Sako Banda majukumu mapya. Huyu wa Yanga kocha Azam huyo Saido Kanuti ana balaa. Makambo awaita kuwajaza Yanga kwa Mkapa. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Champion. Lakini pia Champion lina ratiba hapa: Chelsea versus Manchester City, Manchester United versus Aston Villa, Brentford versus Liverpool. Hizi ni mechi za Jumamosi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za mbele za gazeti la Champion. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.